Kuamini. Asante Yesu. Neno la nguvu kinywani kwa mtumishi wako. Asante.
Leo.
For you and I today.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiwa humu ndani ya kanisa, ili umshinde shetani, ujaliwe kukumbuka hata unayofundishwa kila siku,
When you are in church right here, for you to overcome the devil, being able to remember what you are taught every day.
unayofundishwa si maneno tu yasikie yanapita tu vuu, lakini unapojaliwa kuyaweka moyoni, utafika mahali shida ndio hii, dhiki ndio hii, lakini ukijaliwa kupokea utapewa kukumbuka, nilifundishwa ABC jana
What you are taught. Not only the words you hear passing around you. Whenever you're able to keep in your heart, you'll get to a problem, a tribulation coming to you. But once you're able to receive, you'll be given to remember. I was taught ABCD yesterday that a certain brother or a certain sister went through the same experience she was saying.
kwamba ndugu fulani au dada fulani alipitia na dhiki fulani na akaokoka. Kukumbuka ndio silaha ya kumshinda shetani.
Remembering. That is the weapon to overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka ulivyosikia na ulioyaona,
Remembering how you heard and what you saw.
ndio silaha Yesu iliyomfanya ashinde shetani
That is the weapon that made Jesus to overcome the devil.
alipofikia wakati wa kujaribiwa.
When he got to temptations.
Imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa na iliandikwa.
It's written, and it's written again, and it's written, and it was written.
Pale hakuwa na Biblia.
He never heard the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata Biblia pale inaweza kuwa hakuwa nalo.
Maybe he didn't have the Bible that time.
Imeandikwa na imeandikwa.
But it's written, and it's written.
Akamshinda shetani kwa kukumbuka,
He overcame the devil because of remembering.
kwa kukumbuka la Mungu.
Through remembering the word of God.
So neno kukumbuka ni kitu muhimu sana.
So remembering is so important.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukumbuka.
Remembering.